Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba mbinu kuu 9 za kupata mpenzi halali na mpenzi sahihi kwenye maisha yako. Umechoka kuishi maisha single, unataka mpenzi ambaye ataweza kukupatia ndoa. Je, umechoka kupata matapeli ambao wamekuwa ni chanzo kikubwa cha maumivu kila wakati, wewe ni mhanga mkubwa? Je, kwa sababu ya changamoto kwenye maisha ambazo zimekuletea changamoto kubwa ya kujikuta wewe unatapeliwa na unakimbiwa? Leo nataka nikupe mbinu hizi 9. Ukizizingatia na ukawa tayari kuwa serious, kutopuuza, utapata matokeo. Nimeshauri mamilioni na mamilioni ya watu, na kila siku watu wananitafuta. Wamebadilisha maisha yao, wameinuka na kuangaza, wamekuwa nyota kila mahali na wamepata ndoa usiku na mchana kirahisi sana. Kitu cha kwanza, jua wewe unataka nini. Huwezi ukapata ndoa kama hujajua wewe unataka nini. Sasa ukishajua unataka nini, utaanza kuchunguza. Je, mpenzi niliye naye, rafiki yako wewe uliye naye ni wa ndoa au ni wa kukuchezea tu? Ni wa kukupotezea muda au atakupa matokeo? Kwa sababu mpenzi ambaye hatokupa ndoa, hata kama unampigania leo, hata kama unataka kumrudisha, mpenzi asiyetaka kukupa ndoa utamjua tu. Ni mtu ambaye hayuko busy wala serious na masuala ya ndoa, ila yuko busy na serious na masuala ya kuchezeana, kupotezea muda, kuwasiliana vya ajabu. Ukimwambia ndoa ndo hataki, haeleweki, anakusumbua, muda mwingine anaenda na kuondoka, hafai kabisa, lakini bado unashikia, oh my God, nikimpoteza huyu inakuaje? Ananihudumia. Sasa ndoa na kuhudumia, unafikiri huduma itakupa ndoa? Utahudumiwa, utachezewa, utakimbiwa. Usipochukua hatua leo, utakuja kujuta maisha yako yote baadaye. 2, mtangulize Mungu na mkabidhi safari yako. Hiyo ni njia ya pili. Wanawake wengi ambao wanateseka, wananyanyaswa, wanakataliwa, wanaumizwa ni wale watu wasiompendeza Mungu na kumtanguliza Mungu. Umekuwa ni mtu wa duniani, lakini nataka nikuulize, baada ya safari ya hapa duniani unaelekea wapi? Kukushikilia mambo ya dunia, ina maana utampata mtu asiye na hofu, atakutapeli, atakuchezea, atakimbia, au atakuibia, atakutapeli, utamjengea nyumba, utamnunulia biashara, utafanyaje? Kumbe analenga kukutapeli, kwa sababu sehemu ambako hakuna Mungu kuna shetani, na shetani kazi zake ni tatu hapa duniani, ni kuchinja, kuiba na kuharibu, kama inavyosema Yohana 10:10. Lakini tatu, vutia kupitiliza. Rafiki yangu, umekuwa ni mchafu muda mrefu, umekuwa unavaa nguo za ovyo, unaacha maziwa nje, unaacha viungo vyako nje. Mtu atakuita kahaba, mtu atakuita maraya, hakuna mtu atakuoa, uko kwenye muonekano usiofaa. Kwa wote watakao kuja watataka wakuchezee. Inawezekana umekosa ndoa sababu unaona hauko wife material. Hakuna mtu anavutia na wewe. Watavutiwa na wewe kwa sababu wanataka kukuchezea na kutumia, lakini kwenye ndoa mtu anakuwa serious, anataka asipeleke jarara la kuwa anachezewa na kila mtu. Kwa hiyo maadili yako yachunguze, thamani yako ichunguze, jipende na kujipendezesha rafiki yangu. Lakini kitu cha nne, tafuta kama ni mwanaume, chunguza background yake. Ni mwanamke, chunguza background yake. Watu wengi tuna kiu ya ndoa, lakini hatuko tayari kuchunguza. Ndio maana tunawapata watu hata ndani ya muda mfupi tu wanabadilika, wanageuka. Watu wana hasira, watu wachezeaji, watu matapeli, watu wasiokaa kwenye mahusiano, kwa sababu background yao iko hivyo. Ukiona mwanamke umempata, mama yake alishaachika, jua na huyo mke wako ataachika. Ukiona ndani ya ndoa, amini ya ndoa ya mama yako au baba yako, mama anamtawala mwanaume, jua na wewe kuna possibility ya kuja kutawaliwa. Ukiona ndani ya ndoa mwanamke yeye anachepuka au mwanaume anachepuka, jua na unyie watoto ndani ya familia kuna possibility kubwa. Kinachohitajika pale neema ya Mungu na kujifunza taratibu za kumheshimu Mungu. 5, usishawishike na mwonekano wa nje, chunguza ndani. Watu wengi akishapewa pesa, akishahudumiwa, akishaambiwa, akishamwona handsome, akishaona ana pesa, akishaona ana umbo namba 8, sio ana nini nini. Oh, ndugu yangu, hayo yote hayatotengeneza furaha kwenye ndoa. Lakini ukigundua furaha kwenye ndoa inatengenezwa na heshima. Furaha kwenye ndoa inatengenezwa na upendo wa dhati.
Furaha kwenye ndoa inatengenezwa na mwenzako kukuhurumia. Ukishayazingatia hayo na kuyafanyia kazi, ndio utaweza kupata ndoa kirahisi na kuwa mwenye furaha hapa duniani. Lakini tofauti na hapo utateseka. Sita, tafuta kujua nia ya mapenzi kwa kutojitoa haraka. Gundua kwanza, tafuta kujua nia ya mapema kabisa ya yule mtu kuja kwenye maisha yako. Je, alikuja kwa sababu ya tendo? Alikuja kwako ili ahudumiwe? Hii ina manta kwa watu wote, iwe ni wanawake au wanaume. Kama ni mwanamke, unaweza ushangae mwanaume yawezekana amekuja kwako, amekupenda, amejitoa kwako ili apate tendo. Au yawezekana ni mwanaume, unashangaa mke amekuja kwako kwa ajili ya kupata huduma, alafu baadaye aje akukimbie. Saba, zingatia kanuni ya uchumba na uwe tayari kujibu maswali sahihi ya wapenzi sahihi na wasio sahihi. Sababu ukizingatia kanuni ya mchumba sahihi utapata matokeo. Wachumba sahihi kanuni zao nzipi? Usigawe tendo kabla ya tendo. Kuwa tayari kuheshimu mwili wako, kuwa tayari kuweka mipaka, kuwa tayari kutolazimisha ndoa, kuwa tayari kujiheshimu, kuwa tayari kujua kwamba uchumba sio mpaka ndoa. Kuna uchumba lakini pia kuna ndoa, lakini tunaolewa kwa kitu kilicho tayari, sio kile tunachokipenda. Lakini pia mapenzi hayawezi yakatengeneza furaha kwenye ndoa, bali kujua elimu sahihi na mambo gani ya msingi ya kuzingatia. Lakini kitu cha nane, lazima utangulize matarajio yako. Unataka nini? Watu wengi tunaruka maji, tunakanyaga matope kwenye uchumba. Tunatoka kwa mchumba asiye sahihi, tunaingia kwa mchumba ambaye si sahihi. Unashangaa umeachwa na mwanamke ambaye kwamba alikuwa na mtoto, tunapata tena mwingine mwenye mtoto, au tunapata mke wa mtu au mume wa mtu. Yaani tumekuwa ni mvurugano kabisa, hatujawahi kupata vitu sahihi. Sasa ukiona hivyo, jua huwa kuna mistake unafanya. Sio kusema una mikosi, wala sio kusema kwamba umerogwa, sio kusema sio hapana. Ila ni wewe kwa sababu huchunguzi, hujiridhishi na una pressure na mahusiano. Ukiwa na pressure na kitu lazima utakosea. Ndio maana mchagua nazi huinukia koroma. Lakini tisa, kuoa au kuolewa kwa kilicho tayari, sio kile tunachokipenda. Ndio njia rahisi pekee ya kukupa mafanikio. Ndio maana nakwambia kitu hichi. Wanawake wengi wamepoteza mahusiano sahihi kwa sababu kuna watu wako nao wanawapenda, kwa hiyo wamepoteza vitu vilivyo tayari. Unashangaa mwanaume anakuja kwako kabisa, ameshakuwa tayari anataka kuoa, lakini uko tayari kumpuuza, kumdharau, kumkataa na kuandamana na yule ambaye umekaa naye hata miaka 3 lakini hajawahi kukusema atakuoa. Ndugu yangu, usipogundua wewe unataka nini, hakuna mtu anakuonea huruma, atakutumia, atakuchezea, atakukoroga. Mwisho wa mwisho utapoteza thamani, utapoteza mvuto, mwili wako utachoka, kila kiungo kitachoka, na mwisho wa mwisho utakosa soko, utashuka thamani. Baadaye unakuja kukumbuka kuvuta shuka kumesha kucha. Kumbuka wanawake kadiri wanavyotumika sana ndivyo wanavyochoka, wanakosa shape, wanakosa mwelekeo, na mwisho thamani yao inaisha. Lakini usipogundua kujilinda na kujitunza, utakuja kujuta maisha yako yote. Leo amua kubadilika rafiki yangu. Umechezewa vya kutosha. Kuchezewa huko nafikiri kutakufikisha lini? Maisha yako unazeeka leo, utapoteza sura na thamani. Usipogundua leo ukachukua hatua ukapata mtu sahihi, utakuja kukumbuka umeshazeeka na umeshapoteza thamani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Nataka nikukumbushe rafiki yangu unayenisikiliza, kuna vitabu vya mapenzi, vya mahusiano, vya utajiri, mafanikio, imani, vitabu zaidi ya 40. Watu waliotutafuta maisha yao yamebadilika. Wewe unavyozidi kuchelewa utakuja kujuta baadaye. Lakini pia watu wanaotutafuta pia kwa ushauri, maisha yao wamejua njia sahihi na maamuzi sahihi ya kuchukua kwenye maisha. Ukichelewa rafiki yangu, utakuja kujuta baadaye. Amua kuchukua hatua dakika hii, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa, na utapata majibu ya kila tatizo lako kwa 100% bila kupungua. Asante sana. We love you so much. Thank you for watching.